Tume ya uchaguzi nchini IEBC imesisitiza kwamba hakuna uwezekano wa awamu nyingine ya usajili wa wapiga kura itakayofanyika baada ya mwisho wa mwezi huu. Mwenyekiti Wafula Chebukati ameiambia kamati ya sheria bungeni kwamba tume yake haina bajeti ya kutosha kwa shughuli hiyo. Haya yanajiri huku naibu rais William Ruto akiwataka wabunge kuhakikisha kwamba tume ya Chebukati inapata bajeti ya kutosha. Elphas Lagat anatupasha zaidi.
Wiki ya pili inapoanza tangu IEBC kuanzisha rasmi shughuli ya kuwasajili wapiga kura, ni wazi kuwa idadi ya Wakenya wanaojitokeza kusajiliwa ni finyu mno. Makamishna wa IEBC wakifika mbele ya kamati ya haki na sheria kuelezea matayarisho yao kabla ya uchaguzi mkuu wa mwaka ujao. IEBC inasema kuwa haina uwezo wa kuandaa awamu nyingine ya kuwasajili wapiga kura wapya kutokana na bajeti finyu isiyotosha kuwezesha awamu tofauti ya kusajili wapiga kura.
In as far as our budget is concerned, currently we have no opportunity for second voter registration exercise. Our budget has been slashed literally by half, and whatever we had is what we are stretching it even for the 30 days.
Naibu Rais William Ruto naye akizungumza mtaani Karen ametoa wito kwa wabunge kuangazia masuala ya fedha yanayotatiza utendakazi wa IEBC. Ruto akiwataka wabunge kuhakikisha tume ya uchaguzi na mipaka ina bajeti itakayowezesha tume hiyo kusajili, kuelimisha wapiga kura pamoja na kufanikisha uchaguzi wa mwaka wa 2022.
Parliament should allocate additional resources to IEBC so that IEBC can discharge their mandate and make sure that every voter in Kenya is not denied their chance.
IEBC inapania kuwasajili wapiga kura wapya milioni 6 katika kipindi cha wiki moja. Tume hiyo imesajili watu 200,000 pekee. Wanakamati wa haki na sheria bungeni wakitaka Chebukati kueleza jinsi IEBC ilifikia idadi ya milioni 6 ya watu wanaotarajia kusajili.
There was a question of registration centers. And I think that is also what Honorable Peter Kaluma is also talking about.
Don't want transfers to crowd the registration which is ongoing in the wards, because you have a situation where only transfers are being targeted at as opposed to new voters.
IEBC ilipanga kusajili wapiga kura milioni 1.5 kila wiki. Hata hivyo imeweza tu kufikia asilimia 14 pekee. Shughuli ya kusajili wapiga kura ilianza rasmi mnamo tarehe 4 mwezi huu Oktoba na inatarajiwa kufikia tamati mnamo tarehe 2 Novemba. Elphas Lagat, runinga ya Citizen, Nairobi.